Kama mnavyofahamu dunia sasa hivi hali ya usambazaji wa hela ambazo ni chafu, dirty money or illicit financial flow ni kubwa, na kwa mfano tu taarifa ambazo zimetoka kutokana na ile kamati ambayo inasimamiwa na rais wa zamani wa South Africa, Afrika Kusini Mheshimiwa Mbeki, inaonyesha kabisa Afrika toka kwa miaka 50 iliyopita zaidi ya trilioni dola trilioni 1 Tanzania hapa Afrika zimekuwa zikiingia na kutoka kama hela chafu, lakini kila mwaka Afrika inaingiza au kupoteza dola bilioni 50 kama hela chafu. Sasa ukiangalia tatizo hili linakuwa ni linavuka mipaka, ni cross border problem, yani inahusisha mataifa mengi na ni tatizo ambalo la kimataifa, na ndio maana sasa IMF, International Monetary Fund, kwa kushirikiana na mashirika mengine ya kiuchumi duniani pamoja na hiyo tume sasa hiyo ya ambayo iko chini ya Bwana Mbeki, wakaona kwamba ni muhimu kuweka mazingira mazuri ya kupambana na haya mazingira ya hela chafu. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo kiduniani, tatizo ambalo lipo na ndio maana sasa na sisi hapa Tanzania lazima tuweke mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba makundi yote yanakuwa yanajizatiti yasije yakatumika bila kujua kupitisha hela chafu, na ndio maana hata mwaka jana utakuta kuna sheria mia zilitungwa kwa upande wa asasi za kiraia zikitaka tuwe makini sana katika kuhakikisha hatupokei au kupitisha hela ambazo ni chafu. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko sawa na tunaamini kabisa kwamba Tanzania ni sehemu ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni muhimu kushiriki katika kupiga vita ya usambazaji wa au uingizaji wa fedha ambazo ni chafu. Tunaposema fedha ambazo ni chafu, ni fedha ambazo zimetokana na njia ambazo si halali, kwa mfano kuuza madawa, watu wamefanya ugaidi, fedha za ugaidi na vingine vyote. Hizo ni fedha ambazo ni chafu. Sasa zikiingia huku pengine katika njia ambayo labda kupitia mawakili pasipo kujua au kupitia, na ndio maana tunasema mwisho wa siku makosa yanakuwa ni ya wote. Kwa hiyo ni muhimu sasa kwamba wadau katika sekta hii, kwa sababu matatizo mengi huwa yanapita kwa makundi mbalimbali. Sasa wanasheria ni watu ambao wanapokea watu wengi sana, wanapokea wateja wao, na sheria sasa zinataka kwamba ukiona umepokea mteja ukahisi kwamba kuna jambo fulani, ni vizuri kuripoti kwa Financial Intelligence Unit ya kwetu hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunahabarishana, na ukizingatia sasa hivi mawakili wengi sana wako ndani hapa Dar es Salaam, Tukeko na Segerea, si chini ya mawakili 30 wamo ndani, bado hujatembelea mahakama mengine ya Tanzania. Kwa hiyo utaona kwamba changamoto hii ni kubwa sana kwa upande wa mawakili, na sheria hii mpya ya ambayo inataka pia wao kuripoti katika kuna requirement kwamba kutokuripoti ni kosa ambalo linakusababisha wewe uonekane umefanya makosa haya ya money laundering. Kwa hiyo mafunzo haya yamesaidia kutoa elimu huko, na tunaamini sasa mawakili watakuwa makini katika kufanya vitu hivyo. Sisi wote kama wanasheria tuna jukumu la kutoa taarifa na mtu yeyote yule kwamba akiona kwamba kuna mahali ambapo kuna hisia za utakatishaji fedha au na nini. Kwa hiyo sasa wengi hawajui, na ndio maana wengi utaona walioko kule ndani ni wanasheria hawa wadogo kidogo, wanasheria wakongwe, maofisi yao makubwa makubwa kama Rex Attorney au wapi yamejizatiti, yana sera na mifumo. Sheria inataka uweke mpaka sera na mifumo kwa mawakili, uwe na policy, inataka katika ile due diligence uweke mpaka na mtu ambaye atakuwa anafuatilia masuala ya kukagua kama hela inayoingia au anayekuja mteja wako ana harufu ya utakatishaji fedha au kuna mtu kwenye maofisi haya ya mawakili. Sasa wengi uwezo hawana, wengi hiyo elimu hawana, kwa hiyo changamoto ni kubwa, na ndio maana tukasema tushirikiane na wenzetu Tanganyika Law Society na LawAge Consult kuendelea kutoa elimu hii kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tuna changamoto na sheria hii ya money laundering, lakini basi kwa yale ambayo ni mazuri tuendelee kuyafanyia kazi, na yale ambayo tunadhani na changamoto tuendelee kupigia kelele kwamba ni muhimu kufanya mabadiliko ya kisheria, kwa sababu tumeona kwamba sheria ile pia imetaja makosa mengi sana na kuyaainisha kama ni makosa ya utakatishaji fedha. Kwa hiyo na hawajaweka pia kiwango limit threshold. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunadhani baada ya hapo tunaendelea kujadiliana kuona ni namna gani sheria itaboreshwa ili iweze kufanya yale malengo yake ya kukabiliana na fedha chafu bila kumuumiza mtu yeyote.